Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi wa klipu zetu, asante sana. Leo bado tunaendelea na somo la Barahatii, jinsi ya kutoa uchawi katika mwili wa binadamu kwa kutumia Barahatii. Barahatii hii ina mambo mengi sana, bado tunaendelea kuelekezana, kufundishana, kuelimishana kuhusu majina haya ya Barahatii ambayo yana nguvu na power kabisa kubwa ya kuweza kufanya majambo hata wewe mwenyewe ukasema kweli hili ni jambo limefanyika, na ukapata manufaa makubwa kabisa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asanteni sana kwa kuendelea kufuatilia chaneli hii, na kama huja subscribe basi na kuomba subscribe chaneli yetu pendwa kabisa Babu Haji Swadangeni, ili uweze kupata mambo mazuri kabisa yanayohusu na tiba asilia. Asante sana. Kuua uchawi katika mwili wa mtu na katika mji. Maajabu ya Barahatii katika kuua uchawi katika mwili na katika mji. Hiyo ndiyo somo letu. Unafanya namna gani ili kuweza kuua uchawi? Unatakiwa uchukue dhafarani yako na karatasi nyeupe, andika jina la 21 na ulisomee mara tatu. Andika jina la 21 mara 11 katika karatasi, kisha soma majina yote mara tatu, Barahatii mpaka mwisho mara tatu. Halafu kisha loweka kombe lako hilo, mpe mgonjwa atumie kujipakaza na kunywa kwa muda wa 7 o'clock, yani kwa muda wa siku 7. Inshallah taala Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi kabisa, na kama atakuwa na sihiri yoyote katika mwili wake, basi sihiri hiyo itaondoka kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asante kwa kunisikiliza, na pia kwa wale mnaohitaji vitabu vinavyoelezea mambo ya Barahatii, basi vitabu vinapatikana. Unaweza ukanitafuta kwa simu nambari 0657 55 55 50 ili kuweza kupata utaratibu na gharama ya vitabu hivi. Lakini nadhani Barahatii namba 1 ni shilingi 1000 kama sikosei, na cha pili ni 1000, cha tatu 3000 kama sikosei, inshallah, ili uweze kuendelea kupata elimu ya majina haya matukufu ya Barahatii. Asante kwa kunisikiliza, na tutaendelea kwa pamoja. Bado masomo ya Barahatii yanaendelea, na maswali kama una swali basi uliza, utajibiwa hapa hapa kwa faida ya wengine pia. Asante sana kwa kunisikiliza. Wabeja sana. Goodbye.